Mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, karibu kwa siku nyingine tena katika kufahamu mambo mengi ambayo tunakuletea kupitia YouTube channel yetu ya Jicho Letu TV TZ Online. Na leo basi tuko mkoa wa Kusini Pemba, ambapo tuko maeneo ya Gombani. Hapa ni maeneo katika jengo moja maarufu sana ambalo huduma nyingi zinapatikana hapa. Ni maeneo ya jengo la Samail, lakini kipi ambacho kwa siku ya leo tumekuja kukifuata hapa punde tutakuja kufahamu. Mimi naitwa Suleiman Said Ali, ndio la kwangu jina, ambaye utakuwa nami mwanzo hadi tamati. Na tuko katika moja ya studio ambazo kwa Kiswahili cha Pemba nasema ni amazing ama ni surprise kwako kwa siku ya leo kuweza kufahamu kipi ambacho tumekuja kukifuata hapa. Naitwa Suleiman Said Ali ambaye nakuongozea na kutayarishia kipindi hichi ambacho leo basi tuko na moja kati ya wanaharakati vijana ambaye anafanya kazi zake zipi, punde tutakuja kufahamu. Labda moja kwa moja nisikuchoshe mtazamaji wa Jicho Letu TV, na hapa ndipo tumeangaza. Labda mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online atafahamu wewe ni nani na harakati zako hasa ni zipi.
Jina langu ni Juma Mjaka Omar.
Juma Mjaka Omar
Kwenye nashid natumia lakini maarufu Alzinjibari.
Alzinjibar.
Alzinjibari.
Mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, punde tu umeweza kufahamu huyu anaitwa Juma Mjaka Omar, lakini almaarufu Alzinjibar. Labda tuanzie kwa moja kwa moja, kwa nini Alzinjibar?
Alzinjibari ni sasa kusema na brand. Kila biashara inakuwa na brand. Brand ni ile alama inayokuonesha, inaonyesha mtu fulani. Sasa Alzinjibari nimechagua kwa jina jingine unaweza tafsiri kama ni kabila, lakini pia ni brand inayoiwakilisha. Nikisema Alzinjibari tu kwa tumejua kwamba ni Zanzibar.
Labda Alzinjibar kuweza kuangalia pengine mwanzoni kuna mtu yote ambaye alishatumia hili jina, kwa sababu Alzinjibar ni uwanja mpana sana. Labda uliangalia kama kuna mtu yote ambaye alikuwa anatumia hilo jina ama vipi?
Unajua majina yanaweza kufanana. Majina yanaweza kufanana. Utaweza kukuta jina hili na hili linafanana la kampuni na inakubalika. Lakini kwenye biashara moja, mfano watu fulani wa aina fulani kutumia jina moja inakuwa ni
Juma, tuambie, mimi nakufahamu kwamba mwanzoni kabla ya Nashidi, maana leo mtazamaji wa Jicho Letu TV tuko katika swala la Nashidi, lakini kabla ya Nashidi nakumbuka walikuwa masuala ya kuproduce vitu kama hivyo. Nakumbuka kipindi fulani ulifanya filamu fulani ya Kipemba, ilikuwa sema masuala ya kimaadili zaidi. Labda tuanzie kule alafu tuje moja kwa moja kwenye Nashidi.
Da, unanikumbusha mbali sana.
Ndio.
Msingi mimi nilianza kwenye mambo ya production. Production nimeanza zamani, ikawa naanza kupiga picha. Piga picha, baadaye baada ya kupiga picha ikawa nafanya editing picha. Kufanya editing picha nikaanza kutengeneza cover. Zile cover tuanika kwenye nashidi zile. Kuna mshidi mmoja anaitwa Salim Ali akanitumia nashidi yake, niwekee.
Mtu wapi na Salmon?
Salim Ali huyu Salim Ali huyu alikuwa tuna huyu mshidi huyu. Salim Ali nashidi zake unazijua?
Sasa yes.
Yule kaniletea cover, akaniletea nashidi yake nikamtengenezea cover.
Ilikuwa kwenye miaka gani pengine?
Na ilikuwa 2000 na tuseme 10 au 11.
Mimi kama lakini tuliona ulikuwa unafanya zile filamu za Kipemba za kimaadili.
Filamu bado, yani production ya filamu nimeacha, lakini nimeshika production nyingine ya audio producer. Hapo kwenye production bado tunaendelea.
Labda kwa nini Juma uliacha kule na kuweza kuingia kwenye mambo ya Nashidi? Ulisoma alama za nyakati ama labda kulikuwa hakuna maslahi ama ilikuwaje?
Filamu ukihesabu kwa haraka unaweza kukuta utumwa wake ni mkubwa sana kuliko maslahi kwenye masoko yetu, lakini sababu unaweza kufanya filamu mwaka mzima unarekodi tu unakwenda huku na huku, lakini mwisho unaiuza CD unaomba 300,000. Ukija kufanya hesabu unaona hamna kitu.
Hamna kitu. Labda Juma, kila kitu ambacho unafanya unakuwa kuna vitu ambavyo unawaza, ama labda kuna mtu ambaye alikuwa appreciate kuingia kwenye Nashidi ama ilikuwaje kwaje?
Kila kitu mtu lazima apende, na ilikuwa wakati nawatengenezea watu na asili ya watu, na mimi mwenyewe nilikuwa naanza kupenda, napenda nasikiliza sana sana sana. Siku moja nikaona mimi niandike, nikaandika nikafanya. Kufanya watu wakasema yes, hapo ndo wenyewe sasa.
Ilikuwa ni Pemba, ilikuwa ni maeneo gani kipindi hicho?
Ilikuwa ni Unguja Unguja 2015 ilikuwa Unguja. Mola wangu nirejesha.
Yes.
Kwanza ilikuwa Unguja 2015.
Labda tuambie nashidi yako ya kwanza itakuwa ndio hiyo ambayo ulisema na kuna mtu pengine alikutengenezea na kwa maana idea labda alitoa ama ilikuwaje kuwaje?
Ndio hiyo, ndio hiyo. Idea ilikuwa ni ya kwangu mwenyewe.
Mara nyingi kila mtu anapofanya kazi anakuwa na muda wake ambao anakuwa anajitengenezea kwamba sasa nafanya hichi kitu. Kwa mfano kipindi fulani nilikuwa nahoji watu ambao wanakuwa wanachora, wanasema kwamba mle muda wangu anakuwa anachora, unapokwenda ukamwambia ukamwita labda Juma, kama labda umemrushia kila kitu. Labda kwa upande wa nashidi ambao mnakuwa na muda gani ambao mnautenga kama sasa hapa naandika nashidi na hapa sasa hata kama nina familia akija mtoto hapa kuna kirana. Labda kuna muda wote ambao mnakuwa mnajitenga kama kwa.
Muda kutenga unaweza kutenga muda, lakini si rahisi kupata ule muda ulioutenga na ukupata ule. Kwa sababu mimi naandika nashid, mimi ni producer, mimi ni mfanyakazi. Sasa muda kikweli, niseme ukweli, swala la muda bado linanichanganya yani. Najitahidi kubalance lakini sijaweza kuset muda kila kitu nikafanya kazi yake, nachanganya muda.
Ndio. Ulituambia kwamba nashidi ya kwanza ulifanya maeneo ya Unguja na kipindi hicho kulikuwa kuna mtu ambaye unatengeneza kazi zake, lakini pia ukaanza kuingia. Labda ile kazi yako ya kwanza ilipokewaje kwenye jamii?
Kazi yangu ya kwanza baada ya kuitoa ile pale pale studio kwanza, wakati inapigwa, kuna mwishi wengine pale walipoisikia ile Mola wangu nirejesha, sema hatari. Hatari. Okay. Baada ya kuipeleka radio wakaikubali.
Ilikuwa radio gani pengine?
Ilikuwa radio niliyopeleka ilikuwa Radio Nuru, Radio Nuru, Nuru, Nuru.
An-Nur pale Masjid Sahaba.
Masjid Saba.
Na hii nashidi ilikuwa inazungumza nini?
Ilikuwa inazungumza mambo ya mauti. Mtu kafa yuko kaburini hivi, alafu anaona adhabu.
Mauti. Ilikuwa ni video ama kuna ni audio?
Audio.
Hakutoa video.
Video haikutoka
Na kwa nini pengine hakutoa video? Sasa ni vitu ambavyo vya kukumbusha mwanadamu kwamba labda amefanya nini.
Unajua mada kama zile zinakuwa nzito sana kuziletea video, kwa sababu kosi ile script ya ile video ilikuwa inamtaka mtu awepo chini ya kaburi, alafu ndo anaonesha yale mambo.
Yes.
Sasa kuingia huko chini ya kaburi sasa huko ndo ilikuwa shughuli.
Na hizi redio za dini mara nyingi zinakuwa zina kama hii mashindano labda nashidi na nini na nini, vitu kama hivyo, labda kuna zile top 10 na nini pengine hiyo. Tuanze na hiyo nashidi ya kwanza ambayo ulipeleka hapo. Kulikuwa kuna faida yote ambayo ulipata kwa upande wako ukiacha na redio, labda kama Juma tunasikika kwenye redio na vitu kama hivyo?
Top 10 kwa miaka hiyo ilikuwa bado haijaanza. Top 10 zimeanza hii miaka ya karibu karibu. Ilikuwa miaka hiyo ukipeleka inawekwa kwenye playlist. Kilikuwa kile kipindi inawekwa kwenye playlist zinazunguruka tu. Kubwa unatambulishwa ni Juma Mjaka na nini na nini basi.
Labda kuna matokeo, kuna faida yote ambayo Juma alipata baada ya nashidi yake kuchezwa redio?
Faida unapata. Faida ziko za moja kwa moja na kuna faida nyingine si za moja kwa moja, lakini faida utapata.
Mwambie mtazamaji kwa mfano, labda
Kwa sababu ukipeleka na shida yako radio moja kwa moja unatengeneza jina. Unatengeneza jina.
unapita hapa labda mtu ana maembe anauza, Juma Juma, vitu kama hivyo.
Sasa ukishatengeneza jina faida yake utaiona. Mfano unaweza kwenda hospitali, umefika pale, Juma vipi na nini na nini?
Pita bana.
Pita bwana. Yaani unaona kidogo mambo yanakuwa rahisi.
Mtazamaji, hiyo ndio faida ambayo ndio.
Lakini kwa faida ya moja kwa moja kwamba ya cash inakuwa bado sana, bado.
Baada ya kazi ya kwanza ambayo ulifanya kule Unguja, labda nini kilifuata? Tuambie.
Baada ya kazi ya kwanza kufanya, nikafanya kazi nyingine, nikafanya tena kazi nyingine. Baadaye ikibidi mimi nihame kimakazi. Nihame kimakazi Unguja.
Unguja. Na wapi sasa kuelekea Juma?
Nirudi nyumbani Pemba.
Pemba. Maeneo gani?
Pemba.
Labda hadi kufahamu kwa maeneo gani?
Wete, nyumbani ni Wete pale, Wete.
Yes, Wete, okay. Wete ni maeneo gani? Pia na Wete ni kubwa sana.
Wete nyuma kule polisi chini kuna sehemu inaitwa Kibokoni.
Kibokoni.
Eiwa.
Unanikumbusha moja kati ya wasanii wa Pemba, Mwinyi Mpeko, ndo mazingira ya kwao kabisa.
Mwinyi Mpeku, mitaa yao Mwinyi Mpeku, Kitatange, yani
Ndio. Yes. Anyway, sasa labda tuje kwa hapa sasa ambapo Juma yupo, kuna nashidi nyingi ambazo zinatoka. Kuna nashidi moja nakuwa nasikia sijui mwanangu nenda zina nini.
kasome.
Hebu kidogo mpe ladha mtazamaji wa Jicho Letu hivi, kwa sababu mpaka sasa kuna baadhi ya watu ambao hawajafahamu kupitia Jicho Letu, lakini labda ukimpa ladha kidogo anaweza kwa
Nenda mwanangu nenda na kuhimiza kasome, apigwae ni punda, soma mwanangu kasome, nimechoka kukudunda kupigana na mjane, Nakwambia nakupenda usingoje uyaone.
Na mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, huyu ndo Juma Mjaka. Bila shaka kama mdau wa nashidi, basi kupitia nashidi hii ndo utaweza kufahamu sasa huyu ndo Juma Mjaka. Labda Juma, hii nashidi ambao kwa sasa ndo umeisoma punde tu, tueleze ilikuwa ni wazo lako mwenyewe binafsi ama kuna mtu pengine uliona tukio na vitu kama hivyo?
Hilo ilikuwa ni wazo langu. Nilikuwa natoka kama muda wa saa 4 hivi naenda zangu nyumbani. Nakuta watoto wanazunguka nyuma ya uwanja wa Gombani pale, wanazunguruka tu. Watoto vipi? Alo nyie nendeni mkasome nyie. Concept ikaja, nenda ukasome, kasome. Pale pale basi nikaandika, nikafanya kama siara, ikaja beti ya kwanza. By the way nikaacha. Alafu nikaja tena nikaboresha, nikaboresha, hapo ndo idea ilianza ya kasome.
Kwa hiyo kwa wazo lilitokea pale.
Wazo lilitokea baada ya kuona wale watoto hawaendi kusoma, anazunguruka ule uwanja tu, uwanja wa
Na mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, bila shaka umeweza kusikia hicho ni kionjo tu cha hiyo nashida ambayo amezungumza Juma Mjaka Omar, nenda mwanangu, nenda kasome.
kasome, nenda kasome.
Ni wazo ambalo lilitoka njiani ambapo alikuwa anaondoka kuelekea sehemu moja kwenda nyingine. Lakini sasa labda Juma, turudi kwako, kuna kazi album ngapi labda ama kazi ngapi umetoa?
Album kama album ni album ni tatu.
Yes.
Albamu ya kwanza ilikuwa kiitwa Huluka, ilikuwa ina nashidi ya Bolangu Rejesha, Mvumilie, ilikuwa track 5 zile za mwanzo. Albamu ya pili nilitoa mwaka 2020, ilikuwa mnashidi za ndoa tu, ndoa tu, wale mbwa mahaba mahaba, ukienda kwa YouTube utayaona.
Tunafunzwa.
Alafu na albamu ya tatu ni hii Asali ya Pemba.
Hebu turudi hapo mwanzo, una kitu nilikipenda sana albamu ya kwanza Hulka.
Huluka. Yani nilikusanya
Hulka ni tabia fulani. Labda kwa nini Hulka? Tuje kwenye hiyo ilichukua jina la album Hulka.
Huluka kwa sababu ilikuwa inazungumzia mambo ya vitendo sana, mambo ya kufundisha watu mambo ya vitendo vitendo, inakuwa hivi, inakuwa hivi, kufundisha watu, kuelekeza, yani kukumbusha, maana sio kufundisha. Mtu ajua huko.
Hebu tupe kionjo kidogo kwenye hii ya Hulka wenyewe kabisa.
Hulka kionjo ndio la shidi moja, Mola wangu nirejesha niende kukamilisha, ile ilikuwa.
Arejeshwa baada ya kushakufa.
Alafu na usitukane mashehe tawinene kapabaya ao ndio mara wewe kumbuka hiyo.
Okay, hii kuna kwenye Hulka. Situkane mashehe, nataka kuweka pabaya.
Nyingine anasema mvumilie. Alo mambo mpaka nyingine nasahau tena.
Mtazamaji mpaka anasahau kabisa vitu ambapo na ndo wanaharakati mara nyingi wanakuwa wanatoa tena unachukua vitu kama hivyo.
Nasahau.
Labda tuje kwenye hii nyingine ambayo ulisema kabla, baada ya Hulka ulisema kuna albamu nyingine ambayo ilikuwa ndoa.
Ilikuja albamu ya mambo ya ndoa, mambo ya mahaba sana.
Labda ulisoma alama za nyakati hapa, labda ilikuwa kuna ndoa zinaharibika vitu kama hivyo.
Hii ilikuwa haikuzungumzia mambo ya kuharibika sana. Ilikuja kwenye kama kupromote au kutengeneza, yani kuboresha yale mahusiano ya watu.
Watu.
Unajua nashidi sio, nashidi zinapiga sehemu zote. Nashidi unaweza kutumia kisiasa, ukarekebisha watu kisiasa, kijamii, kiburudani.
Labda kwenye hii ya ndoa pengine kuna mialiko,
Sasa kwenye ndoa hapa ilikuwa na promote, yani tunazungumza mtu na mke wake, sifa za mke, yani nashidi mzuri kwa kumsikilizisha mtu mke wake, silikuwa hivyo.
kuna mtu yote labda alikuja Juma bana hivi na hivi, simu na hivi vitu kama hivyo, labda njiani ama labda hongera bana kwa kitu kama hicho.
Hongera unapata, hongera unapata.
Yes.
Hongera unapata, unapata kwenye mitandao, kwa sababu mimi si mtu wa kutembea sana, sitembei. Inaweza kufika pengine mwezi sijatoka kufika hapo chake mtu.
Ndio.
Nakata studio ndani, studio ndani.
Juma unaonekana bado ni kijana na kila kijana anakuwa na malengo yake. Labda wewe sasa ndio kwenye nashidi rasmi, labda malengo ya baadaye ni yapi kijumla?
Malengo ya baadaye ni hizi hizi nashidi. Kwa sababu nashidi naona ndio malengo ya baadaye, kwa sababu kila unapokwenda unatengeneza brand, na sisi ni watoto wa kimaskini, watoto wa kimaskini. Malengo ya baadaye nashidi zije zisababishe mtu apate kijio au chochote kupitia channel za YouTube, kupitia matangazo.
Ndio.
Na ndio maana tunahangaika leo kutengeneza brand ili ije tuishi nayo miaka mbele panapo majaliwa.
Labda kuna wanasoma nashidi ambao kwenye albamu zako hizi tatu ambazo umezungumza ambao umeshawashirikisha, Na unaweza kututajia kupitia YouTube channel?
Na albamu mpya.
Tuache na album mpya na wakati wake tu, tuje kwenye ambazo zilipita.
Kongwe kule ya kwanza mna Sudi Khafa, mna yumo Yunus Madadi, yuko na Abkhelef. Kwenye ile ya kwanza ile Khulud.
Hao watu wanapatikana wapi hao?
Hao wako Unguja hao.
Na mnakuwa mnawasiliana vipi labda?
Sana sana tunawasiliana sana. Hizo albamu niliandaa nikiwa Unguja. Lakini albamu ya pili hii haikushirikisha wengi.
Ndio.
Hii kifupi mule siku hamna mule, yani zile zote nilizifanya mie kwa sababu zilikuwa ni tano tu. Albamu ya tatu hii Asali ya Pemba, au bado tusizungumzie
Ndio sasa tunakuja wakati wake, na hilo ndio lengo lilikuwa kwamba tumesikia tetesi kwamba kuna album sasa ambayo inataka kurelease.
albamu.
Labda mtazamaji kabisa aweze kufahamu.
Unajua albamu hii nilikusudia kwa maana nyingi.
Ndio.
Nilikusudia kwanza itangaze visiwa, nikaita Asali ya Pemba kwanza kwenye jina. Lakini pia nilikusudia albamu hii itangaze munshidi wadogo na sasa maana yake ni kuwasaidia.
Underground.
Utakuta kwenye hizi track mna munshidi ambao ni wadogo wadogo wengi wamo. Albamu hiyo hiyo nilikusudia kwa asilimia fulani video zifanyike sehemu fulani na zifanyike. Sasa imechanganyika, lakini kwa munshidi ambao kwa nimewashirikisha humu, Bajun, unamjua?
Wewe unatokea wapi? Maana
Bajun yupo Unguja, yule anayefanya rap, unajua zile rap? Ana shida yake moja inaitwa Gari la Mwisho.
mwisho.
Sasa zina shida kama za rap zile.
Yes.
Bajuni yumo.
Yes.
Na jamaa anaitwa Akhi Ibra, huyu yuko Ziwani hapa hapa Pemba.
Hapa hapa Pixel Pemba. Yes.
Na Shafik
Huyu kisiwani labda kuna album, kuna track yote ambayo aliachia na shida ambayo
aliwahi kuachia. Ziko.
ukiacha huko kuna mwingine yote ambaye twende.
Shafiki yuko hapa hapa tu, ni mtu wa studio, na wengine siwezi kuwataja kwa sababu bado vocal zao sijazihifadhi kwenye studio.
Yes.
Yaani zikiingia humo inshallah atasikika Faizul Ruheta, atasikika Shesule, watasikika munshidi wengi.
Kazi zako anazisimamia nani? Nakusudia kwa upande wa labda ni audio, video, sababu nakumbuka kipindi cha nyuma ulikuwa mwenyewe kwa producer. Lakini sasa ndo unafanya hizo kazi, labda unasimamia mwenyewe, unatengeneza mwenyewe ama inakuwaje?
Kwenye kusimamia kuna kusimamia kwa aina mbili. Kusimamia studio production nasimamia mwenyewe. Lakini kusimamia kama promotion na mambo mengine kuna mtu nimempa hiyo nafasi. Anaitwa Jamila. Huyo ndo manager ambaye ana manage. Unajua ukiwa mtu maarufu ni kama kampuni. Inahitaji muhasibu, inahitaji manager, inahitaji kila kitu.
Ndio.
Sasa kwenye kusimamia kwenye promotion ni huyo Jamila.
Labda ulizungumzia swala la vijana katika hii asali ya Pemba, na hapo ndio nilikuwa nataka nijue kabisa kuna utaratibu wote ambao labda vijana ambao wanachipukia uko nao na una malengo pengine ya kuweza kuwasaidia kwa upande wa nashiri kwa Pemba.
Vijana malengo ninao kuwasaidia, malengo ninao makubwa sana sana sana. Moja kuwasaidia ni hivi kuwapa nafasi kwenye nashidi, kwa sababu akisikilikana mimi maana yake naye anasogea. Lakini na malengo makubwa, sifa yangu 100. Napenda nifanye alafu ndo niseme.
Kivitendo.
Kwa sababu nitakwambia nitafanya kitu fulani kitu fulani, baadaye kija kifeli.
Ndio. Labda mweleze mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online, kwa sababu unapofanya kazi yote unakuwa unasema labda mimi nafanya kazi hii niwe kama fulani, labda Juma awe kama nani baadaye kwenye masuala ya nashidi.
Awe kama nani tena, naona niwe kama nani tena wewe.
Labda mawazo yangu labda nakusudia mimi baadaye nataka nije niwe kama msomaji nashidi fulani ambaye labda yuko nchi fulani.
Kwa sasa labda niangalie kimataifa tena, Misharash la Afasi, la Afasi tena.
Ishara Al-Farsi. Kwa hiyo moja kati ya nashidi ambazo nazikubali sana za Mishara Al-Farsi, nakumbuka kipindi kile ambacho kulikuwa kwenye Waswala Radio Zaujat.
La mjani ukhatiru le.
Yule Ahmed Bate na wewe Mishara Al-Farsi, labda kuna yote ambayo unaipenda ukisikia.
Na kuna nashid moja ile kamera kuna hizi hapo.
Yes.
Kuna nashid moja ile inaitwa Umar al-Faruq ya Mishar Rashid al-Afasi.
Yes.
Kam Dalta amin mashallah.
Yes.
Sana.
Na upande labda Tanzania ama Zanzibar, pengine ni mtu gani ambaye kidogo pengine huyu bana naona kidogo kama ananitoa jasho huyu.
Ah, mimi naona wote tuko sawa yani. Level city.
Yes.
Level city.
Kuna changamoto zozote ambazo unakutana nazo kwenye upande wa kazi zako hizo za nashid?
Changamoto kubwa yangu mimi ni muda mpaka sasa hivi. Lakini kwa changamoto za kawaida hizi muda. Kwa sababu muda unanipa dhiki kumanage, kama nilivyokuambia, kama nina kazi nyingi na pia nafanya kazi nyingine. Je, nawezaje kuseti muda huo huo nika studio, muda huo huo nikaenda kurekodi video
Ukiacha na changamoto za labda za kiofisi, nakusudia pengine nje ya ofisi, kwa mfano jamii, pengine kwa mfano masuala ya nashid, wengine sasa sema nashid hawa pengine ndo hao hao tu kwenye masuala ya muziki.
nje? Ahe. Unajua kila mtu na kile anachoamini na kila mtu anachofanya. Kuna wanaoamini kasuda ni halali, kuna wanaoamini kasuda ni haramu, kuna wanaoamini nashidi ni halali, na kuna wanaoamini nashidi ni haramu.
Ndio.
Na kila mmoja ana hoja zake. Sasa na anayekula mwezi ngapi na mwezi ngapi.
Labda Juma Mjaka Omar, kama asingekuwa msomaji nashidi, ungependelea awe nani?
Nilipendelea niwe producer.
Kwa nini producer?
Producer kazi ipo moyoni. Mimi nimeanza kuproduce, yani feeling zangu mimi nilikuwa naanza kusikiliza maredio toka miaka hiyo. Napenda sana maredio. Radio nikisikiliza kipindi akiwa yule DJ anazipiga zile nini zile.
Ana mix.
Ya.
Labda ni producer gani ambaye maarufu sana labda Tanzania tu ambaye unakubali sana kazi zake?
Kazi zake. Unajua ma producer naweza nikamtaja producer, lakini kuna mtu akajaji bwana producer nyimbo hiyo. Lakini nyimbo mimi namwachia mwenyewe. Kama fanya nyimbo fanya mwenyewe. Mimi najaji zile mixing zake anazozifanya.
Ndio. Labda ni producer gani?
Kama fanya nyimbo fanya mwenyewe. Ya interest yake. Kuna jamaa anaitwa, kuna producer mmoja anaitwa Kimambo.
Yuko wapi?
Yuko da huyo Kimambo.
Yuko radio, yuko sehemu gani?
Huyu ni producer wa kawaida tu hivi, anafanya mambo yake.
Labda kuna mawasiliano yote ambayo siku moja mshazungumza naye na nini?
Unajua mawasiliano mimi naogopa sana.
Kwa nini?
Ukiwasiliana na watu wanaofanya kazi hizi kuna hatari sana na ukaingia.
Hao.
Watu wanafanya ngoma kuna hatari sana, kwa sababu unajua maisha ni maisha. Unaweza kuwasiliana na mtu akwambia, bwana wewe unafanya mixing kali. Nikutumie ticket uje hapa da, kuna ngoma moja ya msanii fulani hapa milioni 10 hapa, uje ufanye mixing tu urudi sasa hivi jioni. Wafanya hesabu waona hapa mimi kila nikipiga jiwe sasa Dar es Salaam hapa milioni zangu 10 hapa mimi nafanya nini? Waenda zako.
Ndio.
Sasa hii sasa tunayo.
Tuje kwenye upande wa faida ambazo Juma Mjaka Omar amezipata pengine kupitia masuala haya ya nashid, labda faida ambazo mwenyewe binafsi ambazo najivunia hichi na hichi na hichi na hichi.
Mimi mpaka sasa hivi heshima. Heshima, heshima. Heshima najivunia sana sana. Lakini kwa faida nyingine kwamba za hivi watu wananiheshimu. Ninachojivunia sasa mimi natangaza. Naitangaza Zanzibar, natangaza Pemba. Hicho mimi najivunia. Najivunia. Au mambo mengine mambo ya kawaida.
Kwa upande wa Pemba, ile nguvu support ikoje, support ikoje kwa upande wa labda masuala haya ya wizara kijumla, kwa upande wa nashid, sababu umeona kwenye wizara labda ya michezo wanakuwa wanajikita kwenye mambo ya labda mipira, labda michezo mingine, lakini kwa upande wa swala hili la sanaa kwenye nashidi ili likoje kiujumla?
Sapoti kama sapoti ipo, kwa sababu kitendo cha kutusajili na kututambua tu pia ni sapoti. Lakini kupata ile mialiko mikubwa kama wanaopata wengine, basi huwa baadhi ya munshid hawapati.
Lakini kuna wote ambao wanapata,
Kuna wengine wanapata na wengine wanapata. Nimeshuhudia nyingi, shuhudia shughuli nyingi wakiwa wanapata time. Lakini tatizo kubwa linakuja na sisi wenyewe munshid bado hatujakusudia.
labda kuna collaboration yote kati yenu Pemba na Unguja, pengine mashirikiano kwa watu ambao wanasoma nashidi, ama labda mnakuwa mnakaa kwa kipindi mnapeana mawazo, labda tufanyeje tufanyeje.
Watu kwenye biashara moja mara nyingi lazima Lakini unaweza kupata mtu fulani ana ushirikiano na mtu fulani. Siwezi kusema watu wote wa Unguja tunashirikiana nao, lakini kuna baadhi ya watu wa Unguja tunashirikiana nao vizuri sana, vizuri sana.
Unaweza kutajia pengine?
Faiz Ruheta, hawa Ruheta hawa ndio wenyewe hawa.
Lakini mashirikiano yapo kabisa.
Mashirikiano yapo, mashirikiano yapo. Faiz Ruheta ni mtu mzuri sana. Nazungumza kama producer hapo. Producer Faiz Ruheta, Amrani, Fadhali, tuna mazungumzo mazuri yani. Na hata nyumbani Pemba, New Star Record ni watu wazuri tunazungumza nao. Unajua New Star Record?
Naona tu kwenye mitandao, lakini iko siku na tutakuja kufanya nani kwenye kutembea.
Watu wa Wingwi kule.
Labda unaiambiaje sasa wizara inayohusiana masuala mazima ya sanaa kwa jumla?
Wizara mimi naiomba kwanza itambue nashid ni sanaa kama na sanaa nyingine. Ikitokea nafasi ya kuipa airtime, kuipa nafasi basi itupe. Itupe kama inavyoendelea kutupa, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba haitupi. Moja kwa moja ikifika Julai na ukiwa umeweka haki zako pale na unacheka kama unavyocheka ingine.
Labda kwa upande wa media, labda nakusudia vyombo vya habari, radio, televisheni na vitu kama hivyo, kuna support ambayo inawapa labda airtime?
Media zinatoa support sana, kwa sababu mpaka mimi na tunafanya interview hapa, kama sio hiyo media ilo nitangaza, usingenijua.
Nakubali.
Usingenijua kabisa. Sasa hatuwezi kuziruka media. Mtu anayeruka media ni sasa na anatembea na mguu mmoja hivi, hafiki safari yake. Media wanatupa support sana sana. Mimi pengine nafanya kazi zangu, lakini huo mtangazaji anazipiga na shida sana.
Labda tuje kwenye masuala ya kizushi sana. Juma, kuna watu hawafahamu nje ya sanaa nini Juma anafanya
Nje ya sanaa mimi ni mfanyakazi wa kawaida wa Samail College of Science and Technology Limited. Nje ya sanaa.
nje ya sanaa.
Nje ya sanaa.
Juma ana familia, yuko aliye mtueleze basi kupitia YouTube channel, labda na mke na watoto vitu kama hivyo.
Familia zamani ya leo kitambo. Mimi na mke na watoto. Na mke na watoto. Alhamdulillah rabbil alamin.
Watoto wangapi?
Watatu.
Unajua kwa na watoto inawezekana kwa watoto lakini kwa nje sana watoto una mke na watoto. Na mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online
Watoto watatu, watoto wa ndani.
si wa nje.
Nje.
Mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online umeweza kusikia una Juma Mjaka Omar, lakini labda maswala ikiwa yanaendelea kizushi, kitu gani Juma ambacho akikiona kwenye jamii sikipendi, lakini kitu gani ambacho akiona anasema bah, kitu fulani bana mimi nakipenda, lakini sina uwezo wa kukifanya.
Kitu fulani nakipenda
Na kitu gani ambacho sikipendi? Tuanzie kitu ambacho nakipenda, lakini hicho nikikiona yeye
kwenye jamii. Jamii wajua ina mambo mengi. Kwanza mimi napenda mambo ya ushirikiano, ushirikiano. Jamii nikiona ushirikiano huwa mimi nafurahi.
ndio. Lakini kuna vitu ambavyo kwa jamii ambavyo ukiviona
Mimi sipendi fitna.
fitna.
Mambo ya fitna haya, fitna.
Kwenye hizo nashiri labda ushaizungumzia fitna.
Unajua wana fitna ina mashaka makubwa sana, mambo ya fitna.
Ndio. Kuna tukio lolote litokea la fitna labda ndio likakukera pengine?
Kuna matukio mengi ya fitna bwana. Kwa sababu fitna tuache tu hapo yani.
Kwa nini usitupe laza kwenye nashidi zako labda fitna, ukazungumza fitna tukawaiwa.
Tazungumza inshallah, tazungumza, sipendi fitna.
Na mtazamaji, basi Juma Mjaka Omar ambaye leo tulikuwa tumemtembelea na tulikuwa tumemaliza maliza vitu ambavyo mojawapo hakipendi ni fitna, lakini Juma ni kijana bado, labda vijana ambao wamekaa tu nyumbani wamezurura, yule anacheza karata, yule anafanya hivi, unamshauri nini labda? Na kuna mwingine pia ana kipaji kabisa kama cha kwako, lakini hajui wapi pa kuanzia, unamshauri nini?
Kwanza kumshauri kijana ambapo ana kipaji, akitumia kipaji chake, na asikae tu mtaani akaona mimi nina kipaji na kipaji. Atafute watu ambao wanafanya hizo shughuli. Watu hatufanani, mwingine unaweza kumwendea akaona huyu akija akitoka huyu itakuwa tishio kwangu. Lakini wengine anaweza kukusaidia kipaji chako akakikuza, akakupeleka mjini, maneno ya watu.
Ndio.
Lakini mtu mwingine alikuwa akakaa tu maskani, namshauri atafute shughuli. Shughuli ni tabu kupata kazi, lakini pengine kazi za kuungaunga hizo hizo, maisha yaende. Kazi ni kazi.
Tumalizie na neno lako la mwisho, labda wito kiujumla, unatoa wito gani kiujumla, hususan kwenye swala zima ambapo albamu yako sasa ndo watu wanaisubiri,
Wito wangu bwana, wito wangu kwanza, hii asali ya Pemba watu waionje bwana, waionje, wasisikilize tu.
kwa staili gani?
Kuionja maana yake ni kuanguka huko YouTube ukaenda ukasikiliza ladha. Alafu kisha sikiliza ladha, ukiona umeelewa Unapiga share, unamtumia mwenzako, jamani kuna nini huko.
Lakini YouTube hafahamu labda anakupataje pataje, labda kupitia YouTube channel.
YouTube yangu kama jina langu, isipokuwa nimeongeza kitu. Lakini uzuri wa YouTube bado ukiandika Juma Mjaka, ukiandika tu sasa hivi inaleta pale option Juma Mjaka Nashid. Yaani imefika hapo alhamdulillah. Lakini channel official ni Juma Mjaka Al Zinjibari. Hivyo.
Kwenye albamu hii tulikuwa tunamaliza maliza hii albamu ambayo tunakuja kuonja asali. Hebu tupe ladha kidogo. Au ndo mambo yako jikoni? Tupe ladha kidogo. Ambayo mtu akisikia aone sasa kweli mimi nijiandae.
Iko jikoni.
Na unazungumzia swala la
Zipo nyingi humu. Sasa sijui unataka kwenye ladha kwenye mambo gani, kwa sababu imekusanya humu mna mambo ya ndoa, humu mna mambo ya kijamii, humu mna mambo ya vifo, humu mna mambo yote.
unajua kila kitu ni kusoma alama za nyakati. Sasa tumeona ndoa nyingi, changamoto, changamoto. Labda tu kidogo kwenye masuala haya ya ndoa. Umezungumza nini Juma Mjaka kwenye
Twende kwenye alama za nyakati.
alama za nyakati?
Unajua bwana, dunia sasa hivi mambo ya mahaba yameathiri sana sana sana, kiasi kwamba hata ufanye nashidi ya sijui ya nini ya nini, watu hawako interested nayo.
Yes.
Lakini ukizungumza mambo hayo watu muru wa
Mtu anakaa anasikiliza kabisa.
nasikiliza, ndo alama za nyakati zilivyo.
Ndio.
Halafu sasa huku kwenye mambo haya, mambo ya ndoa na mambo ya mahaba, sisi watu wa nashidi tumeacha kidogo, na watu wanasikiliza nyimbo kwa sababu wana hizo interest za hayo mambo ya mahaba. Tuna gap huku, tunazuia huku. Sasa mtu akitaka kusikiliza mambo ya mahaba, una bora ende kwa Zinjibari, anakuja huku huku sasa.
Ndio.
Unaona tuna set, yani tuna set hizo.
Okay.
Kwa hiyo
Labda tumalizie sasa ndogo, baadaye tufunge kipindi kwa siku ya
ladha ndio nakuuliza unataka ya aina gani? Kapu limejaa ya jamii ya nini?
yoyote yoyote, tupe yoyote tu ambayo tuende kwenye jamii, kwa sababu jamii ndio tunatazama kupitia YouTube channel.
Ya jamii, ya jamii yasema jamani.
Popote tunaweza kuingia popote pale.
Naitafuta hiyo nasema elimu kaza na kazi ni mipango ya Jalali, na unapopata kazi basi sikujaze kiburi, kisa umepata ujuzi uone watu tumbili, digiri sikupe pozi katu haichimbi kaburi, digiri haichimbi kaburi.
Asante sana mtazamaji, hiyo kwa nakubali sana kama kweli umeingia kwenye jamii, kwa sababu saizi kwa kweli mtu ukimwambia tu kuhusiana na swala zima la kazi, akili yake tayari imeshakuwa. Lakini ndio hivyo, mtu akishapata sasa ndio hivyo kiburi.
Ndio.
Lakini kumbe degree haikupi,
Digiri sikupe pozi, digiri haishiki paulo, haishiki paulo digiri.
haichimbi kaburi. Asante sana mtazamaji wa Jicho Letu TV TZ Online. Nilikuwa natamani niendelee, lakini kutokana na muda sasa naona hauruhusu tena. Huyo alikuwa ni Juma Mjaka Omar ambaye yeye ni mzaliwa wa kisiwa cha Pemba. Juma, unatoka maeneo gani? Wete alisema kama ambavyo amesema yeye ametokea Wete, kuna kijiji fulani inaitwa Kibokoni.
Wote labda unakuza tena wote.
Hapa ndipo anapotokea Juma Mjaka Omar. Harakati zake sana ni hapa Samail, mkoa wa Kusini Pemba, kama ambavyo amekutajia kazi zake. Na leo basi tulikuwa tumeweza kumsikia akizungumza mingi sana yale ambayo kwake amezungumza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na albamu ya Asali ya Pemba. Kaa na kidole chako kwa ajili ya kuweza kuiramba. Mimi naitwa Suleiman Said Ali ambaye alikuwa nami mwanzo hadi tamati, lakini shukuru Juma Mjaka Omar kwa ushirikiano kwake toka mwanzo hadi tukiwa tunaingia tamati, na nikusihi basi usije kukosa kuona hiyo albamu ya Asali ya Pemba. Ikoje Asali ya Pemba? Endelea kufuata YouTube Jicho Letu TV TZ Online, lakini pia bila kusahau Juma Mjaka Al Zinjibar kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea tukio hadi tukio. Nikusihi basi endelea kutazama YouTube channel yetu ya Jicho Letu TV TZ Online. Shukrani.